Ni kweli unachokisema kwamba kule Kajuma ugomvi na mke wake hawaelewani, kila siku ugomvi kuja kushtakia yeye, lakini haimaanishi kila eti mwanamke ana tabia kama ya mke wake. Wengine wanatulia kwenye ndoa zao, kwani tu simuoe? Mbona ana tabia tu nzuri? Kama kuchunguzana tayari mshachunguzana vya kutosha, muoe tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mlanda unafanya kazi tu ya kunichezea, si ndio?
Narudia tena, muda huu unaongea hayo maneno, na ni heri ungeenda kufunga kule kuku, maana ni muda wao sahihi sasa hivi wa kuingia ndani. Iko hivi, ndoa sio kitu rahisi kama unavyodhani. Nielewe Tabita, ndoa zipo, sio kwangu, maana mimi wakati wangu bado. Sawa.
Kesho, kesho yangu misijui kesho, kesho yangu.
Rafiki yangu, si unakumbuka siku nilivyokuambia?
Eh. Kuhusu Kibinda?
Ndiyo. Unajua mpaka leo hii nimekaa ni unajua mpaka leo hii sijapata jibu lolote kutoka kwake.
Aisee, shoga yangu mpaka leo.
Ndiyo.
Eh, shoga yangu kama kweli nimeamini wewe una nia kweli na Kibinda unampenda.
Ndio nampenda sana.
Sasa shoga yangu. Yaani mimi hapo ushauri wangu. Yaani wewe cha kufanya. Kama unataka kweli kujua Kibinda ana malengo gani na wewe, na wewe unampenda?
Ndiyo nampenda.
Nenda kwake usiku. Ukienda usiku pale nyumbani kwake, mgongee.
We, kweli?
Ndiyo.
Ah, basi leo nitalifanyia kazi.
Kama atakuwa na mtu, basi utajua. Kama atakuwa hana, utajua pia huo usiku utakavyoenda nyumbani kwake Kibinda utajua.
I see. I see. Wewe umesema cha ukweli. Basi nitafanya hivyo.
Mimi ndio ushauri wangu huo tu. Sina hata ushauri mwingine.
Basi sawa.
Haya, tuondoke basi.
Basi hakuna shida.
Mama, mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda. Mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda wewe.
Yaani mbona hivyo? Yaani toka kule naita kama vile mtu yuko mbali, kumbe uko hapa hapa.
Hivi kweli hujui jinsi gani unavyoniendesha?
Dojo,
Hivi kweli hujui jinsi gani unavyonitesa wewe?
yaani ungejua kilichonivuruga akilini mwangu, hata usingeweza kunisemesha kama hivi.
Haya mapenzi yamenifanya nionekane fala.
Unajua mimi wewe ni ndugu yangu tena wa damu, tumetoka wote toka tupo wadogo, tunacheza wote, makuzi yetu.
Haya mapenzi yamenifanya nionekane boya hadi kwa wazazi.
Mimi nakujua. Siku ambayo uko sawa mimi najua, siku ambayo hauko sawa mimi najua.
Bila wewe siwezi, ukiniacha itakuwa kazi juu ya kazi, maisha yatakuwa mafupi kama si ya sumu hata kitanzi.
Sasa najua kabisa leo haupo sawa na nataka nijue.
Kweli sipo sawa.
Laiti kama ningejua kesho yangu.
Asante sana Mlanda, leo nimefurahishwa na mapenzi yako. Hakika penzi lako ni tamu, alafu pia mimi ni mpenzi wako. Kwa ningeomba unioe ili niishi hapa kwako, niwe mali yako kabisa, unimiliki wewe tu kwa sababu mimi nakupenda wewe tu. Nimehangaika kwa wanaume kibao, lakini mwanaume niliyekuona ni wewe.
Na nakuahidi sitokuwa na mwanaume mwingine endapo ukiniahidi kuwa utanioa, utaniweka hapa kwako. Kwa sababu nakupenda sana. Nakupenda sana Mlanda.
Sikia nikwambie. Tabibu, malkia wa huu moyo. Sioni ukuta wote wewe kukuzuia kuingia humu ndani. Hakika wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Mara nyingi unanipa kile kitu nahitaji. Unifanya nijisikie furaha sana nikiwa na wewe. Siwezi kuwa tofauti na yale mawazo yako. Wewe ni bora kuliko wote niliokutana nao. Jisikie fahari sana kwa na mimi wakati huu. Na mimi pia najisikia fahari kwa na wewe.
Nitafurahi kama itakuwa hivyo kwa sababu unajua yani nafurahishwa sana na maneno yako. Alafu pia yani unanifanya nizidi kuvutiwa na wewe kwa sababu yani nimezama katika
Usimalize maneno.
Kweli sipo sawa, na ninajua kwamba kweli unahitaji ujue mimi rafiki yako ni kipi kinaniumiza akili, lakini usijali, wakati ukifika utajua ni kipi ambacho kinaniumiza mimi akili.
Haya, ila tambua ndugu yangu, hii ni barabara. Ukiwa unapita tu na mawazo yako, humu kuna bodaboda humu. Sasa wakati unapita tu na mawazo utakuja utagongwa na garagara. Watu tumechoka kula michele ya sijui ya misiba, misiba inogi, bora sherehe. Hilo tu.
Haya, sawa ndugu yangu.
Poa.
Ah.
Wewe. Huyu hayuko sawa huyu.
Hii nyumba ni yako. Na kuahidi nitakuoa. Sawa.
Mlanda! Macho yangu yameona, moyo wangu umethibitisha. Hakika kweli wewe huna mapenzi yetu na mimi. Ndio maana unakuja kuniambia mimi hutaki kuoa, si ndio?
Usijali. Baadaye. Nenda salama.
Wewe ndio bingwa kubwa wanaume wenzako, si ndio?
Hivyo hivyo. Sio wanaume za watu tu, bali namiliki mume ambaye natarajia aje kunioa.
Eti mume, eti natarajia kunioa. Nimekusikia kabisa unabembeleza ndoa.
Alafu pia najiamini.
Unajiamini kitu gani wewe?
Najiamini ndio maana niko hapa katika mjengo wangu kwa sababu najua mimi ni mwanamke mtarajiwa ambaye nitaolewa na Mlanda.
Sikiliza nikwambie. Nisikilize nikwambie. Hiki unachonifanyia mimi, ipo siku nayo kitakukuta.
Kitanikuta.
Na ukimwona mwenzako ananyoa, naye tia maji nywele zako.
Zangu nimetia na bado nasubiri kuolewa. Wewe usiyekuwa na ndoa, pita hivi. Ondoka, sitaki hapa kukuona mimi.
Kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu,
Eti kitanikuta.
kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu, kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu, kesho, kesho yangu.
Wewe tena unatokea wapi?
Nimetokea dukani mara moja.
Sawa, mimi natoka. Ila naomba usitoke hapa. Naenda kwenye vikoba, sichelewe kurudi. Naomba upike mboga na nikute tayari hapo. Na nikukute. Maana nakujua mzururaji.
Sawa dada.
Karibu shoga yangu.
Asante shogangu. Kwanza habari yako?
Salama kwema?
Majuzi si kuna bwanangu fulani hivi anaitwa Mlanda, si unamfahamu?
Mlanda huyu huyu?
Juzi nimeenda kwa Mlanda. Kufika kwa Mlanda pale ndio hivyo nikafika kama kawaida, si unajua tena mimi mtu wangu. Kwa hiyo vilivyoendelea vimeendelea. Baada ya hapo natoka. Naona kuna binti anakuja. Mimi sijui, najua kuna safari zake. Kumbe alikuwa anajia pale. Nimetulia, yani Mi sikuwa na pupa kwa sababu sinaga mambo mengi, sinafahamu.
Nakujua.
Sina mbambamba, kilicholeta pale ndio kitakachoniondoa. Nimefika pale, yule dada moja kwa moja mpaka pale mlangoni. Kwanza akaanza na Mlanda. Mlanda.
Mke wangu vipi?
Safi.
Naona kama vile nimechelewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba angalau kama kuna chochote kile umeandaa kama chai nini ili niweze kukimbia kwenda kuhangaika hangaika kwa sababu unajua tena.
Chai ipi unaulizia wewe? Au uliacha mfanyakazi wako akupikia hapa?
Mke wangu. Hasa mfanyakazi yupi na wakati wewe ni mke wangu? Sasa asubuhi ungeniandalia chai ili kitu chochote kile mimi niweze kupata, niweze kuondoka kwenda kazini, kwa sababu unajua kabisa kwamba kazi zangu mimi za kuhangaika hangaika.
Sijui huyu si nani? We si babaishi. Nikamwambia Mlanda vipi? We Mlanda akanituliza, tulia. Akanambia achana na huyu nani? Yaani huyu mbele yako huyu lofa tu. Acha nijiamini. Mlanda akaingia ndani mziki akaniachia mimi.
Wewe tena.
Nikaanza kudili na yule dada kwanza. Nikamwambia hapo kimekuleta nini? Hi, anajiuliza eti oh, kilichonikuta mimi kitakukuta. Kinikute nini? Kwa sababu hadi hapa nilipo vimenikuta vingapi? Niogope kicho kitakachonikuta. Afu yote haya anaongea kwa sababu ya Mlanda. Afu nikiangalia Mlanda kanipenda, alafu ile ashanizimikia kwa sababu kamdharau mbele yangu.
Lakini shoga yangu, unatakiwa uwe makini kwa sababu usije ukaonekana mbaya kwenye macho ya watu, kuna leo na kesho.
Nipo maji. Ila kweli lakini ananipenda bana.
Basi sawa shoga yangu, hongera.
Ndio hivyo kilichonileta hapo mimi ndio hicho tu ndugu wangu. Kwa hapa naondoka zangu kwa sababu kuna issue zangu nyingine nazifuatilia.
Nikazunguke huko, nirukeruke ili niweze kupata pesa angalau hata kidogo kwa ajili ya kujiendeleza na matumizi hapa nyumbani.
Tena usiniongeleshe. Maana ungejua ninavyokuchukia wewe. Kwanza mimi ninavyokuchukia, yani nakuchukia, hiyo nguvu yenyewe kupika tena natoa wapi? Tena usinisumbue, utoke hapo.
Sasa mke wangu, kila siku utanichukia, utanichukia mpaka lini?
Ninachokihitaji nadhani unakijua. Kwa hiyo usipende niongee.